Kazi ipo, kazi ipo. Marefa, kazi ipo. Huyu refa, kazi ipo. Hamna lolote, hakuna kitu naweza sema, lakini ni aibu kubwa, aibu kubwa sana. Karne hii, wakati huu hivi kweli, sijui basi, hamna kitu naweza sema kabisa, hamna kitu naweza sema kwa mpira leo, siwezi ongea.
Ilikuwa ni cross yake Kevin Okumuchumsi ikapaa juu, lakini Derrick Otanga.
Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli hii ya siku hii ya leo, ambapo nazidi kukufanyia uchambuzi na kukuelezea kwamba mechi kubwa dhidi ya Shabana na KCB jana ilikuwa vipi, na nikizidi kukumbusha kwamba kuna baadhi ya waamuzi au wamekuwa wakifanya uamuzi wao ambao haupo sawa katika mechi ambazo zimekuwa zikichezwa, na vile vile swali langu likiwa kuu ni je, inakuwa kwamba mwamuzi amefanya isivyo wakati mambo hayajakuendea vizuri ama yameenda segemnege, na wakati yamekwisha kama ulivyokuwa unataka, maamuzi yalikuwa mazuri? Sijui, hili swali litasalia kuwa lako. Mimi kama Kombo Alfayo, siku hii ya leo nazidi kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea katika ulingo wa KPL soka nchini. Kumbuka mechi nyingi zimeweza kuchezwa hapo jana. Tuliona Wanaingwe FC Leopards waliweza kushinda na Shabana iliweza kucheza jana ugani Gusii Stadium dhidi ya KCB. Na tunaona kwamba mkufunzi Patrick Adhiambo aliweza kuanza kulalamika kutoka kile kipindi cha kwanza, akaweza kuingia pale ugani Gusii kutaka kukabiliana na mwamuzi siku hiyo ya jana, na vile vile tunaona kwamba aliweza kulishwa kadi yake nyekundu katika kipindi kile cha mapumziko awamu ya kwanza. Swala ambalo tunaona kwamba hii ni mara ya pili kuona kitu kama kile kikifanyika katika uwanja huu wa Gusii Stadium. Wiki iliyopita tuliona kwamba vile vile Posta Rangers kile kile kiliweza kutendeka katika uwanja ule wa Gusii Stadium. Mkufunzi yule aliweza kupewa kadi ile nyekundu, lakini jana tumeona kwamba baada ya mechi kutamatika, Azam na vile vile mimi mwenyewe kufanya interview ya moja kwa moja na coach yule wa timu ya KCB ambaye ni Patrick Adhiambo, aliweza kuzungumza kwanza, uamuzi ulikuwa hauko sawa kwa sababu kadi zilikuwa zinatolewa left right. Unajua kwamba mwamuzi akitoa kadi huenda ni makosa yale yamefanyika, na kumlaumu mwamuzi wa kutotoa nafasi yake kuzungumza hapa na pale. Lakini mbona niendelee kuzungumza au kuandikia mate ilhali wino upo? Pengine nikupatie fursa wewe ujitazamie kanda hii, usikize tu anavyozungumza. Hii ni interview ya Azam, kisha itafuata interview niliyoifanya mimi kama Kombo Alfayo kando, nijue kwamba iwapo kile ambacho alikizungumza pale kwa Azam kitatofautiana, kisha nikupe taswira kamili ya kile ambacho kilifanyika mwaka jana wakati Shabana ilikuwa inapambana kuona kama iwapo itazidi kusalia katika ligi hii ya KPL.
Hamna hata lolote mimi naweza sema. Mimi nasema refa bwana, angalieni refa bwana, Federation ina kazi kubwa refa. Mambo ya kiaibu kweli, lakini fresh tu, tunashukuru Mungu hatujaumia, tumetoka fresh. Lakini marefa kama wanarusha mpira wa Kenya chini sana, kama huyu. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Kazi ipo, kazi ipo. Marefa, kazi ipo. Huyu refa, kazi ipo. Hamna lolote, hakuna kitu naweza sema, lakini ni aibu kubwa, aibu kubwa sana. Karne hii, wakati huu hivi kweli, sijui basi, hamna kitu naweza sema kabisa, hamna kitu naweza sema kwa mpira leo, siwezi ongea. Tunakatisha tamaa, tunakatisha tamaa kweli ya ushindani, tunakatisha tamaa. Ulipitwa na wakati kitambo, sio sasa bwana. Bwana wewe eh?
Na pengine leo tatizo lilikuwa wapi? Ulikuwa wapi coach, kiufundi? Manake 90 zimemalizika.
Bwana, mimi siwezi sema kiufundi lolote. Refari hamna kiufundi, hamna nini, refari hamna bwana. Mpira ni mpira wa ushindani, watu wanafanya mazoezi wiki mzima, waje washindane, mashabiki wa enjoy, watu watafute ma point. Lakini mambo gani huyu? Refari mwenyewe ni kama polisi uwanjani, hata huwezi kumuongelesha, makadi za ovyo ovyo. Basi.
Asante sana coach.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikiza mwenyewe na ukajionea, hiyo ndiyo taswira kamili alivyozungumza mkufunzi huyu Patrick Adhiambo.
Lakini kumbuka, angalia, tazama hii video ambayo inazidi kucheza sasa hivi, ambayo video hii unazidi kuona kwamba ni video ambayo mwaka jana wakati Shabana ilikuwa nambari mbaya, amebakisha mechi karibu 5 ligi iweze kuisha, pengine Shabana iwe inashuka daraja ikirudi NSL ambapo ilikuwa imetoka mwaka huo uliokuwa umepita.
Na bado Chumzi anaileta cross ndani, anapita moja kwa moja, aucheza na mkono kulingana na maamuzi yake Michael Obuya.
Nakumbuka kwamba ni cross ambayo mwamuzi ambaye ni Michael Obuya alikuwa ametoa penalty, ambayo hiyo penalty ukiangalia hata kwa hii replay ukitazama vizuri, hakuna mahali mtu ambaye amemchezea mwenzake ikabu, hakuna mahali ambapo mwenzake ameushika ameunawa ule mkono kama alivyoamua mwamuzi Michael Obuya.
Ilikuwa ni cross yake Kevin Okumuchumsi ikapaa juu, lakini
Na kwa wakati huo, kwa mabano, hiyo refereeing tunasema ilikuwa sawa kabisa, kwa mujibu wa kusema kwa mwamuzi au kocha wa KCB. Sijui mbona wakati huo hakuzungumza waseme kwamba ilikuwa ni uamuzi mbaya. Kumbuka kwamba ilikuwa ni pasi ya Kevin Okumu, Chimasa akimpea na pasi kule kujaribu kupita, ikapita over the bar kama unavyoona, over the bar. Yeah, over the bar. Alafu mwamuzi na akapiga kipenga akasema pale ni penalty. Kienda kuulizwa na wachezaji wa Shabana kama unavyotazama, akasema hapana, ni penalty, ameunawa. Wewe ukitazama hata kwa replay unaona kuna kunawa, lakini wakati huo ilikuwa ni proper refereeing. Kwa hivyo nahisi kwamba iwapo mpira umeenda not in your favor, wengi huhisi kwamba bad refereeing. Lakini kando na hayo, kumbuka kwamba pia mambo ya refereeing Kenya, it's a big thing that we should be talking about. Na nitakuwa nafanya interview na one of the biggest referee tajika katika eneo hili la Gusii, ambaye vile vile amekuwa top commissar katika East African Games. Pia tueleze ni kipi ambacho huwa kinafanyika katika mechi hizi na ni kwa nini baadhi ya makosa kama hayo huwa yanafanyika na ni kwa nini wanahisi wao kama pengine wapo kama wanahisi kwamba hawapigwi mawe ama ni kipi ambacho kinafanyika. What really transpires, what really happens at these games. Sina la ziada ila kukomea hapo, lakini hapa katika chaneli yetu ya Spoti, kumbuka kwamba tunazidi kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea katika Mkangai TV, na kuna kusihi uweze kutazama TV hii na kuweza kusubscribe, kulike na kushare. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho utakuwa unafanya ili kutupa motisha sisi kukuletea yanayojiri viwanjani. Sina la ziada ila kukomea hapo. Tupatane uwanjani.